FM kwetu ni kwako. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Mimi Barbara Hassan, shukrani sana kwa kuendelea kwa nasi.
Tunaye pia Bilea hapa kutoka Tan Trade, yeye ni afisa biashara mwandamizi. Leo tunaongea faida. Unajua Dunduliza, Bilea ni segment ambayo inadili na ushauri au dondoo za kibiashara zinazotekelezeka. Umekuja hapa na Made in Tanzania, tukupe sasa faida za kuwa Made in Tanzania na utakuja kuongezea kidogo. Na hii ni faida za kifedha kwa wafanyabiashara. Kwanza ni kupunguza gharama za uagizaji. Unajua kitu kikiwa loko loko hapa. Did you know sasa hivi hata hizi simu ukiangalia sijui nini vitu vya umeme tunavyoagiza tunalipa zaidi ya mara mbili ya bei ya mtu ambaye yuko Marekani ambaye uwezo wake ni mkubwa kuliko sisi kwa kuanzia. Kwa hiyo ukiagiza sasa hivi wewe agiza chochote kile sawa, uagize simu, uagize ngapi, utashangaa bei ya kule kwanza labda dola 400, 500. By the time inafika Bongo hapa ni dola 1000 tayari.
How come?
Baada, yeah, because now you're paying all the kuna kodi na kadhalika. Ukibeba bidhaa za ndani unaweka unakwepa ule ushuru mkubwa ule wa importation, gharama za shipping na delay za bandari. Tumeona kabisa vurugu zile za Israel Palestine kule zinasababisha mpaka shipping lines kubadilika, zile gharama zinakuja kwa mtu ambaye ni local, mlaji wa hapa. Kwa hiyo Dunduliza nakwambia hivi, gharama unazookoa kwenye import unaweza kuzipeleka moja kwa moja kwenye faida au ubunifu mpya wa biashara. Kwa hiyo ukaimarisha zaidi bidhaa. Lakini faida nyingine ni soko la ndani lenye uhakika. Wateja wanajivunia kutumia Made in Tanzania, ni identity na loyalty inajengwa. Kama ni uzalendo, lakini hata gharama unapungua kidogo, si ndio? Kwa hiyo unauza haraka kwa sababu brand ya ndani inakubalika kirahisi na hakuna dependency ya bidhaa kutoka mbali. Tumeona hiyo eti kwenye issue za mafuta ya kula, tumeona kwenye sukari ambayo inaletwa kutoka nje na mambo mengine mengi sana.
Kabisa. Kabisa.
Mtu akisema hii ni Tanzania, ni ya kwetu. Wanaona ambao wanatumia kinywaji kirefu wakapeleka kule nani kule Northwest kule, wakaita jina la kule kule inaanza na Bali, sawa, wakaipokea kwa sababu hii ya kwetu kabisa, tumeipenda, tuna yani ni ya nyumbani. Lakini bila kufanya chapa ya nyumbani, kwamba hizi mbona za nje, lakini ya nyumbani inapendwa. Lakini pia kuna kuongezeka kwa ajira na mzunguko wa pesa ndani. Umeona dola imestabilize, eh?
Eh.
Unapozalisha ndani watu wanaajiriwa, mishahara yao inarudi sokoni tena. Tofauti na mtu ambaye kule umemwezesha kule, mishahara yake kule inaenda kununua nyumba kule. Sasa kule inatusaidia nini? Sasa wateja wako wanaongezeka kwa sababu nguvu ya ununuzi wa wananchi inapanda. Huyo mtu ndiye kwenye starehe, ataenda kwenye kwa mangi pale, hata kama akikopa, si atalipwa. Au sio? Ataenda hospitali lakini hatatumia daktari yule wa Muhimbili, atatumia yule daktari halali.
Sawa sawa.
Nafikiri daktari sasa hivi wanatembea na QR code. Ile mtu ana scan, aone kama QR code inafanana na sura ya mtu husika. Kweli? Eti mimi ni daktari wako, samahani kidogo, scan. Lakini kujiweka pia kwenye soko la Afrika Mashariki na zaidi. Hadi bidhaa za South zimefika huku, tumeziona ni kwa sababu zimetembea. Yaani boda ngapi zimevuka? Zimevuka huku kote huku wapi huku, yani hadi Msumbiji umefika hapa, yani kote huku, Namibia, Botswana, si wapi, hadi imefika Tanzania na imeenda zaidi nje ya bara. Why? Because of the power. Made in Tanzania inapata credits kwenye mikataba ya kibiashara, EAC, Africa pia kuna SADC pia na kadhalika.
Kabisa.
Si ndio? Nyinyi mshaingia mkataba na baadhi ya hizi taasisi?
Ndio. Kwa maana ya
Kwa maana kwamba labda kuna soko la kibiashara kwamba okay, sisi hapa we SADC members.
ndio. Ndio.
Tuko peke yetu sisi ni SADC lakini EAC lakini pia ile AfCFTA, yes, ndio?
AFC. Yes.
Kwa hiyo sisi kote kule tunafaidika kwenye Made in Tanzania.
Ya kabisa. Kwa sababu nchi yetu ni mwanajumuiya wa hizo jumuiya za Afrika Mashariki kwa maana EAC. Kuna jumuiya hiyo ya nchi za Afrika za Kusini kwa maana ya SADC, lakini vile vile kwa sasa hivi ni hili soko kubwa.
Yeah.
Soko kubwa sasa hivi ambayo ni eneo huru la Afrika kwa maana AfCFTA. Kwa mzalishaji sasa inampa fursa ya kuweza kuyafikia masoko haya yote na ambayo pia yana unafuu pia wa kikodi kutokana na yale makubaliano ambayo kama nchi wanachama yaliweza kuingilia. Kwa hiyo ni sisi ni fursa yetu kama Tanzania kwenda kutangaza hizi bidhaa zetu, watu wajue kwamba bidhaa nzuri, huduma nzuri zinapatikana pia Tanzania. Kwa hiyo kama tukia na huu utambulisho rasmi sasa, maana kama unavyoona kabla ya kuwa na huu utambulisho rasmi, kuna watu walikuwa wanachukua bidhaa zetu wana zirebrand, zinaonekana zimetoka nchini kwao. Lakini kwa sasa hivi sasa tunakwenda kukifuta hicho kitu, tunakwenda kuiweka Tanzania kwenye ramani katika hayo masoko, kwamba hata hii tuseme hii ni kahawa, Yaani ijulikane hii ni kahawa lakini imetoka Tanzania.
Ndio.
Ambao baada yake sasa itakuja kutusaidia sisi kuweza kukuza masoko zaidi, tutavutia fursa nyingi za biashara pamoja na uwekezaji, lakini kama ulivyosema hivyo, kwa mzalishaji inaenda kumwongezea kipato, ajira, ambacho inaenda kukuza uchumi wetu. Yes.
Mimi nimependa sana hiyo. Mimi nakumbuka kuna bidhaa ambayo ilikuwa kutoka Afrika Kusini, na pamoja na ile proudly made in South Africa walikuwa wanaweka quotation ya Mandela ama mtu mwingine, kama ni Steve Biko, kama ni Swi Desmond Tutu, kama swi ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo inakupa kihistoria fulani kidogo kuhusiana na nchi hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo na sisi because tumejaa historia kubwa sana na hata uhuru wa mataifa mengi sana na Kiswahili chetu kilivyo kinavyotaka kupaa sasa hivi kwenda kimataifa.
Ndio. Ndio.
Tuna fursa kubwa sana ya kuingiza baadhi ya tamaduni zetu kupitia bidhaa zetu.
Kabisa.
Yes, nimependa sana hiyo. Jamani, nafikiri umepata faida moja kwa moja ya kuruhusu bidhaa ama huduma yako ipigwe chapa ya Made in Tanzania. Sio kiburi cha utaifa, hapana. Ni njia ya kupunguza gharama, kuongeza wateja, kupata motisha na kupanua soko na ujuzi. Kucheza vizuri bidhaa ya ndani inaweza kukupatia faida safi sana zaidi kuliko kuagiza nje na ukafahamika kimataifa. Sio kila siku tunawasifia wa nje na wao tusifie na sisi.
Kabisa.
Hii ndio Dunduliza asubuhi ya leo. Wishing you a beautiful morning. This is Big City Breakfast.
Dunduliza 92.5 Mjini FM Kendwa inasikiliza.